Utakuja wakati gani? Ni swali ambayo kila mtu anajiuliza. Watu wengi wanasema tangu aliposema ninakuja upesi, mbona kumeisha miaka karibia 2000 hajakuja? Na wengine wanasema huyu Yesu yuko farceur, hajawahi kuja. Nilipata mwingine ambaye alisema Yesu ashaka kufa hoka kukuya kwa sababu anajua kwamba akakuja watu watamuua mara ya pili. Nasema kuna watu ambao kusema kuchelewa kwa Yesu kunawatisha sana kwa sababu wana haja ya Yesu. Ndiyo, Yesu hakutoa tarehe ya kuja kwake, lakini alisema mambo fulani fulani yatakayoonekana kwanza, na baada ya kuonekana utaamini na kuelewa ya kwamba yuko mlangoni. Pengine angalisema nitakuja tarehe fulani, watu wangalikufa katika dhambi wakisema nitasubiri tarehe fulani, ikifika ni pale sasa nitampokea Yesu. Lakini akasema no, sitowatolea tarehe, nawaambia dalili za kuja kwangu. Na leo tunazungumzia dalili za kuja kwa Yesu, ama dalili za siku za mwisho, ama maneno mengine, matukio yatakayoonekana na kuonyesha ama kuhakikisha na kusadikisha kwamba Yesu yuko mlangoni. Tunapoenda kwenye kile kitabu cha Mathayo, Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, kwenye sura yake ni ya 24 mstari wa kwanza, hapo ndipo utaona wakamwambia Yesu. Yesu alipowaambia kabla nije kutatokea vitu fulani fulani, watu wakamwambia tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Wamitume walikuwa hawataki kumpoteza Yesu, hawakutaka aende awaache, kwa sababu maisha bila Yesu ni sawasawa na kifo. Kila mtu anayeishi kabla ya kupokea Yesu ni sawasawa na mfu anayetembea, kwa sababu mbali na Yesu hapana furaha, mbali na Yesu panakuwa na mateso, mbali na Yesu kunakuwa migogoro, mbali na Yesu kuna huzuni juu ya huzuni. Na wakamwambia tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Kwa hivi, kwa sababu wamekaa kwenye mlima sawa sawa na hapa, tukamate mfano. Mnaona ile jengo mnaita pale kwa Busiku kama mnaiona? Wayahudi walikuwa wamekuwa na jengo nzuri ya hekalu lao, na walipokuwa wanaondoka wanaambia Yesu, na Yesu wanasema, Yesu, tazama jinsi gani jengo la hekalu ni nzuri. Na Yesu akawaambia ndiyo ni nzuri, lakini kutafikia muda halitabaki jiwe juu ya jiwe. Na wakamwambia sasa tuambie, tutajua kwa nini ya kwamba hiyo hekalu itabomolewa, na nini ndizo zitakuwa dalili za kuja kwako? Nikusema hapo anatoa majibu mara mbili. Anajibia kwanza kwa kuanguka ama kubomoka kwa Yerusalema, na pili anazungumzia dalili za kuja kwa Yesu. Anasema mtakapoona kutakuwa machafuko na mtakapoona wajeshi wa Kirumi wakiingia, akawaambia, anasema yule atakayekuwa juu asishuke tena. Ama mtu atakayeona majeshi wa Rumi wameanza kuja, anayesoma akimbie, kwa sababu hatari litakuwa limefika. Wale waliokuwa makini baada ya miaka fulani, waliokuwa makini walipoona jeshi la Rumi limekuja walikimbia. Lakini wale ambao walikuwa wakaidi walisema tuangalie kama nini ndio kitatokea. Ni sawa sawa na hapa mahali ambapo panatoa dalili. Kuna dalili ambazo zinatuonyesha wazi ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Lakini kuna wale wanasema tungoe kwanza tuone kama nini kitatokea. Wangaliki bado wanajifurahisha na dhambi. Kwa sababu ya muda sitosoma shairi zidi ya ingine shairi, lakini kwenye Mathayo 24 ni pale ndipo tuko. Mathayo 24. Kuna dalili karibia 20 ambazo Yesu anazitoa hapa zitakazoonekana kabla ya Yesu hajafika. Lakini leo tunazungumzia dalili 15 ambazo ndizo kubwa kubwa ambazo zinaweza kujumuisha hata hizo zingine zote. Dalili ya kwanza inapatikana kwenye Mathayo. Anasema ya kwamba mojawapo wa vitu vitakavyowatangazia na kuonyesha kwamba ninakuja karibuni, mtaona Wakristo wa uongo. Anasema Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivi tunapoona mtu anajiita Kristo, kwa Kumeisha mwezi sijui, nilikuwa ninamfuata anayejiita Kristo wa huko Kenya, alikuwa anasema ni Kristo mweusi, anaeleza sababu ya kuja kama mweusi. Wanamwambia mbona tunakujua wewe ulizaliwa hivi? Anasema hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Wakimuuliza swali ngumu anasema ni siri ya Mwenyezi Mungu. Ni kusema sio kwamba Makristo wa uongo hawajaonekana. Kuna watu wengi ambao wamejiita Wakristo. Kristo wa Kenya, kuna Kristo mwingine huko Nigeria, mahali pengi sana watu wamejiita Kristo. Yesu anasema mtakapoona watu wanaanza kuniiga wanasema mimi ndiye Kristo, mjue ya kwamba niko mlangoni. Sio tu wa Kristo, lakini pia manabii wa uongo. Nabii maana yake nini? Inatoka kwenye lugha la Kiebrania, inasema nebi. Nebi maana yake mtu anayesema kwa niaba ya Mungu. Mnanielewa vizuri? Sijui mnanielewa? Kwa hivyo anaposema kutakuja manabii wa uongo, anamaanisha ya kwamba kutakuja watu ambao watasema Mungu ananituma hiki, ijapokuwa hajawatuma kile kitu. Kutakuwepo wahubiri ambao watahubiri hata bila kunaba. Kutakuwa wenyewe hawataprofetize, sio tu manabii wa uongo ndio wanakuambia shangazi amefanya hivi na hivi, ndio wale ni wa uongo, lakini kuna wale ambao hawaprofetize, lakini wanasema yale ambayo Mungu hakuwaambia wafanye nini, waseme. Mumeona wanabii wa uongo? Je, mmewaona? Ikiwa mmewaona, hiyo ni mojawapo wa vitu vinavyoonyesha kwamba Yesu karibuni yuaje. Na hiyo dalili zina lengo ya kutuandaa kwa ujio wa Yesu. Hazina lengo ya kututisha, zina haja ama zina lengo ya kusema kwa kuwa zinaendelea kuonekana, ni lazima nimpokee Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yangu, ili kwamba akija anikute mimi niko tayari. Mathayo 24:24 inasema, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, na tumewaona hata hapa Kongo wanaojiita Kristo, wengine wanajiita sijui nani. Wale manabii wote mkiwemo wale ambao mnawasikiliza kwenye redio, weka maji pembeni yako, shangazi yako yuko karibu yako. Shangazi yako alifanya hivi na ukatamka kitu kibaya na amechukua nyota yako. Kwa hivi amkia mahali fulani, nitakuambia mtu aliyekuibia kitu fulani. Ha? Si mmewasikia? Na kuna Waadventista wa Sabato ambao kiroho chao kinagonjwa, sijui kinagonga, ambao wanasema na mimi basi nimechoka, ninajaribu kwanza. Usimjaribu shetani. Kwa hivi unapoona kwamba mtu ni nabii wa uongo, kwa nini tena uendelee kupeleka peleka? Ama akikwambia jina lako, je, walikwambia kujua nabii ya kweli tu akikwambia jina lako amekuwa nabii wa kweli? Hii inanisumbua, sijui wale mafundi wamesikia. Kitu kingine ambacho ni lazima tuelewe kuhusu manabii wa uongo, Biblia inasema kutakuwepo manabii wa uongo, lakini nitajiuliza, nitajuaje nabii wa kweli? Kumjua nabii wa kweli, kumtofautisha na nabii wa uongo ni jambo la muhimu sana. Biblia imeeleza ya kwamba nabii wa kweli ni mtu ambaye ameamini Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yake, na anaamini neno la Mungu, sio sehemu tu, ameliamini lote kwa jumla. Anaishi kulingana na neno la Mungu, anatii amri 10 za Mungu. Nabii wa uongo ni mtu ambaye anatoa unabii ambao unaambatana na unabii wa Biblia, hatoi tofauti ya nabii. Kwa hivi wale watu mnapowaona mjue ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Dalili ya pili inasema mtaona mapigano ya mataifa. Mathayo 24:6-7 inasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme mwingine. Siku hizi sio mambo mara hiyo ya kufikiria zaidi. Mmeelewa? Mara unapofungua redio ama kwenye mitandao ya kijamii, aidha Facebook, WhatsApp, kila mara unasikia Rwanda inashambulia Kongo. Mahali pengine unasikia Rusia sijui inapigana na taifa fulani, kabila fulani. Hapa siku zilizopita tulisikia huko Ituri wanasema sijui kabila la Wanande wako wanawatafuta, wanataka waua. Mlielewa? Mlisikia mambo kama na yale? Ni mambo ambayo tuko tunayaishi na inakuwa pale kwa ajili ya kutuambia kwamba Yesu yuwaja karibuni.
Vita imezuka na imewaua watu wengi, na karne hii yetu ya 21 watu wengi wamekufa zaidi. Mkisikia Beni, Ituri, hata Masisi, mahali ambapo kuna vita ya M23 na watu wengine, watu wamekufa. Mahali panapokuwa na wanalu, watu wamekufa kwa wingi. Ni kusema ni vita dhidi ya vita nyingine. Kuna vita ambazo zimekuja ni zinazo lengo ya kutuambia kwamba karibuni Yesu yuaja. Ndugu mpendwa, kwenye Luka 11:15 inasema, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Kuna dalili ya tatu ambayo ni uwezekano wa kuangamia ulimwengu. Dalili nyingine inaonyesha kwamba Yesu anakuja ni mara unapoangalia katika maumbile ama katika dunia, unaona kwamba dunia ina uwezekano wa kumalizika. Siku zilizopita ni chache tu kulifikia, sijui ilikuwa ni mwezi wa ngapi, lakini ni miezi ambazo zimepita hapo karibuni, nilipata ujumbe kwenye WhatsApp, wanasema kama kamati inayotuma watu kwa jua imesema kwamba kutakuwa jua, joto litakuwa kali sana. Na wakati nakumbuka hata maire de ville wa hapa ule militaire aliandika barua ya kusema jua itakuwa matata, watu wakunywe maji mengi, msikuwe na kuwa mchana nje wakati wa jua kali, kwa sababu jua itakuwa itazidi kipimo. Mnanielewa? Sehemu fulani tena akaandika wakati ya mvula, wakasema kuna uwezekano wa mvula kunyesha, wakasema kartie fulani na kartie fulani na kartie fulani zitakuwa kwenye hatari. Sijui mnasomaka sasa, mnapata hizo habari? Maana siko hapa Butembo. Wakati watu wataona kwamba dunia inakuwa na uwezekano wa kumalizika, itakuwa ni mojawapo wa dalili. Kuna sehemu nyingine mahali ambapo wamesema hewa wanayovuta imekuwa si safi tena, na wamelazimisha watu kupanda miti. Wanasema mpande miti, mpande miti, mpande miti. Kwa nini? Wana hofu, wanadhani wanaamini ya kwamba miti jinsi inavyoendelea kuisha, watu wako karibu kufariki. Kwa hiyo msidhani ya kwamba ni mambo ya wanasayansa tu, ni unabii ambao ulikuwa umetolewa. Ilibidi nchi ipate kuharibika. Mkiona dunia jinsi imekuwa, vita, bomu za kinuklia ambazo zimeharibu mambo. Kuna wale ambao wametengeneza silaha nzito nzito. Kuna rais mmoja wa huko Korea ambaye ametengeneza silaha ambayo inaweza kumaliza kamjini kote Kabutembo, na watu wanamuogopa. Na zingine anapoziweka, anapoziestalia, watu wote wanaogopa. Anasema ukasubutu tu kumsumbua kadogo, akazirusha mgini yote ama ulimwengu wote unamalizika. Kwa hivyo wamefanya mambo ya kutisha ambayo inaweza kumaliza dunia kwa wakati fulani, na yale yote yanatuambia ya kwamba Yesu yuko njiani. Dalili ya nne ni makubaliano hafifu ya amani. Maana yake nini? Kadri vita zitaendelea kuongezeka, mataifa ili zimalize vita zitasema tukae Sun City, tuingie kwenye East African Community ambao ni umoja wa nchi za mashariki kwa ajili ya kutatua mgogoro pengine ya Kongo na Rwanda. Tuende kwenye SADC, tuende kwa Lourenço, tufanye nini? Watakaa vibaraza baraza kwa ajili ya kuleta amani. Je, tangu walipoanza kukaa amani mmeiona? Mmeona amani? Kadri wanakaa tena vita vinaripuka. Wana lengo nzuri ya kumaliza vita, lakini Biblia imesema kwamba kadri watakuwa wakikaa vita itaendelea. Watesalonika wa kwanza 5:3 inasema wakati wasemapo kuna amani na usalama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula. Naelewa vizuri. Mara wanapokaa wanasema sisi ni Umoja wa Mataifa, tutawaletea amani. Biblia inasema sasa wakati tu wamekaa kwa ajili ya amani, vita itazuka zaidi ya ile ambayo iliyokuwepo, wala hakika hawataokolewa. Amani inayotetereka Mashariki ya Kati, huko Ireland na hapa kwetu tuelewe hiyo. Wakati Kongo walisema ikae pamoja na Rwanda, wanaenda huko Nairobi, mahali pengine wanaenda kwa Lourenço, na yale yote haijatuletea amani. Dalili ya tano kwenye Mathayo ni njaa. Njaa ni mojawapo wa dalili za kuja kwa Yesu.
Biblia imetuambia kwamba mtakapoona njaa, sijui njaa inaonekana kwa macho, ndiyo inaonekana hata kwa macho, hata mtu anahisi njaa, unasikiaka njala na unaweza kuiona. Hapo kwa siku zilizopita mbele kidogo, mtu alikuwa anakula chakula wakati anataka, lakini kwa sasa tunakula wakati tunapata chakula. Mnanielewa vizuri? Sijui watu wananielewa. Zamani bana tuelezeaka sema mtu unakulaka kisi unapenda, eh? Lakini siku hizi tumefikia kiwango unamuitaka mgeni unasema kaeni tunemulia, unamjulisha tu kwa sababu unasema hata huyu nikimwambia aje ale chakula hakitoshi kwa watoto na wengine. Kuna wale watu ambao waja natoa ka sijui ni katahadhari, tunataniana tu. Njaa imekuwa nyingi. Mtu akikwambia kula leo, ndio unaweza kula kwa upendo, lakini kesho komalisha pia akili. Nanielewa vizuri? Usiwe mtu ambaye unakuja leo, kesho, kesho yake, kesho kutwa, sijui juma mpaka ai kani anakuja. Mara unapoingia katika nyumba watoto wote wanalia, unakosa nani amekufa? Ni kwa sababu tena jambazi ameingia ambaye anakuja kumaliza chakula kidogo ambacho kilikuwa kimetolewa. Hapo sijasema ya kwamba tusiwe wakarimu. Sisi kama Wakristo tuwe makarimu, lakini pia tutumikishe akili, kwa sababu njaa imekuwa, tuwe na akili. Mathayo 14:7 inasema kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Watu wengi hawajui watakula nini jioni ya leo. Ni wachache ambao wangali nakuwa na depo ya bunga, ya maragi, ya mchele, bido ya mafuta. Wengi leo ni kakoroboi, kakopo. Ikiwezekana hata kama anakakataka kumbe watu washaanza kuuza na demi kakopo, sema yangu ya 25 francs ya 50 francs. Kwa sababu ya nini? Sio kwamba ni shida yao, ni kwa sababu tu tunaishi siku za mwisho. Kuenda kwenye soko tumeanza uza e kilo par jour, e kilo, e kilo, e kilo. Mnaenda kuuza tu wa mili. Wa mili. Pale namsha kazana sana. Mko miongoni mwa watajiri. Lakini hapo zamani mlikuwa tulipokuwa tukikomaa unakutaka nyumba mshamba ya vitu mko saki ya maragi, saki ya bunga, bido ya mafuta, nikusema kila kitu. Hiki yenyewe walikuwa wananunua tu ni matungulu na chumvi, lakini mambo mengine yote ilikuwa inakuwa ndani ya nyumba. Wananunua makayabo kama combien de kilo. Kwa sasa wakikuona hata ukipitiza sijui quelques kilo ya makayabo wanasema balia bakairia abo twaleta, kwa sababu ye hajawahi kuona mtu ambaye ameleta kitu sawa na kile na kinakuwa kigeni kwake. Historia inasema karibu watu milioni 57 wanakufa kwa njaa kila mwaka, na hii inamaanisha kwamba watu karibia 1560 wanakufa kila siku, sasa 56,000 katika dunia nzima. Wanakufa kwa nini? Kwa njaa. Katika idadi ya watu duniani asilimia 60 wana utapia mlo na asilimia 20 wana njaa. Donc 60% inakulaka tu amo kukula tona maria na 20% kwa wenye wanakulaka leo watakulaka tena kesho. Sasa wametuambia seme wakati wanafanya utafiti wanaangalia kwamba kufikia mwaka wa 2500 ama 2050 idadi ya watu duniani itakuwa imeongezeka, itakuwa bilioni 9.5 ama 9.5 miliari ya watu. Na watakapoongezeka hivyo, mnawauliza, je, dunia itaendelea kunyoroka kama elastiki? Sijui mnanielewa. Je, mnanielewa? Wakati utazala watoto wa 20, eske parcelle yako inajinyoroshaka? Ama chambre yako inafataka jenga watoto washakuwa mingi itajinyorosha. Kama ulikuwa na parcelle moja utabaki na parcelle moja tu na watoto 30. Na ikiwa dunia haitupatii tena chakula, udongo, hata watu wawe bilioni ngapi, itabaki hivyo hivyo na kuharibika zaidi. Yale yote ni kuonyesha kwamba njaa itaendelea kuwepo. Dalili ya sita ni tauni, mlipuko wa magonjwa. Mtaona magonjwa yasiyokuwa na majina yakianza kutokea, na mkiyaona mjue ya kwamba Yesu karibuni yuko mlangoni anakuja, na inaonekana kwa nini? Kwa dalili tofauti, mkiwemo ile ya magonjwa.
Mlielewa siku zilizopita mbele kidogo wakasema kuna ugonjwa ambao unaitwa chou-fleur. Ni kusema wanapokosa hata na jina ya ugonjwa sema basi hii inafanana ni chou-fleur, kwa chou-fleur. Wanasema hii inafanana corona, kwa kuwa corona. Hii inafanana sijui senje au vitu gani. Si mmesikia kwa ugonjwa ambao kamekuja tena na kaita ndipo kusema nini? Ni kusema ugonjwa waliutosha kwenye ka kiki, ndio ka kiki mangi. Na ugonjwa mwenyewe unapokufa unakuwa kama kwa vivimba kama vipele vipele, mwili inakuwa ovyo ovyo. Na mnapoona yale mseme hivi na hivi, mjua kwamba dalili ya kuja kwa Yesu inakuandaa na inaniandaa ili kwamba Yesu akija nikute wakati niko tayari. Magonjwa yamekuwa mengi. Luka 11:11 nasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni. Mnafikiria kwa mwaka uliopita sijui ilikuwa 2020 wakati ugonjwa wa corona ulipokuwepo, hata madhehebu ikafungwa, milango ya makanisa ikafungwa. Watu walikuwa wanasomea kwenye nyumba zao, lakini ugonjwa ulitisha ulimwengu wote. Na hiki kingalikuwa kitu cha kutuambia kwamba Yesu yuko mlangoni. Kwa wale walioishi siku za zamani hawakuona mambo kama na yale. Neno tauni katika Kigiriki inamaanisha balaa. Nikisema, anasema siku za mwisho kutakuwa mabalaa, magonjwa ndiko sababu balaa, mnakosa, mnashindwa kuelewa ugonjwa mnakosa kama ni nini. Ugonjwa unakuwa libabe. Watu wamekufa ugonjwa wa ukimwi, watu wengine wamegonjwa magonjwa ya zinaa, wanakufa siku baada ya siku, wanagonjwa magonjwa yasiyokuwa na jina. Na hapa hata wakija wakifanya check up yetu hapa, sidhani hata mtaonekana yule ambaye si mgonjwa, kuanzia kwangu hapa. Mnaweza kuniona nashimama vizuri, lakini kuna vyuma ambavyo nikipitia uende kwa serumu. Na wewe pengine sema mbindi, mwingine sasa basi mkono, mwingine anasema shingo, estoma, akatuka vitu elia kakalumoko mtima. Ni kusema magonjwa yamekuwa mengi. Kuna dalili ya saba ambayo ni uchafuzi wa mazingira. Nchi itachakaa kama vazi. Na Ufunuo 11:18 iliongeza inasema kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Ni kusema kutafikia wakati dunia inachafuka. Kadri dunia tuko naendelea, watu wako wanakuwa wengi, mahitaji inakuwa mengi, na vile viteshe vinakuwa vingi zaidi, magonjwa inakuwa mengi zaidi, na kuishi kunakuwa vigumu zaidi. Mahali ambapo wanavitupaka kunazoa kuwa mikrobe mingi na malaria inakuwepo. Dalili ya nane ni matetemeko ya ardhi. Ni kusema kabla Yesu aje kutakuwa matremblement de terre ambazo zitaonekana. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi mahali mahali. Kwa wale ambao wanapata neema ya kusikiliza kwenye redio, kuna mara wanasema IT mgine mzima. Mnaelewa kwa siku zilizopita wakatuambia Bukavu kamkini kalianguka, hata kuliwepo shule yetu na ikateketea, mpaka mtu anafika anakosa parcel yake ilikuwa wapi. Kale siku zilizopita na zinaendelea kuja. Kwa hivi mpendwa, kitu ambacho nilikutolea kama tahadhari, usizani ya kwamba Yesu alisema kwamba dalili zote hizi zitaonekana nyumbani kwako ndipo utaamini. Mahali ambapo zitaonekana ni wapi? Ni katika dunia nzima. Kwa hivi tetemeko likakuwa Kalehe kama haijafika parcela kusema mimi nachunga na tetemeko kwangu. Sasa itafikaka ndio naamini. Ikiwa mtu mwingine amekufa na corona sio wewe, usema nitaanza kufa kwa ile corona ndipo nitaamini. Ikiwa wewe hujakufa njaa, usema nitaanza ngoya na ya njaa. Mnanielewa hapo vizuri? Kwa hivi ikionekana katika mojawapo wa sehemu ya dunia, amini tu ya kwamba hakika mambo yamefika. Dalili ya tisa ni majanga ya asilia. Luka 11:11-15 sema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Kwa siku zilizopita wanaeleza kwamba kulifikia wakati kukawa na giza katika Marekani, na giza ilianza asubuhi, mchana, watu wote. Kitabu kia Tumaini Kuu ambacho nimekipatia rafiki kinaeleza ya kwamba watu ambao walikuwa washafika kukazi wasapatele wenye biko kumasharpant Walishindwa kushuka kwa sababu ya giza ambalo lilitokea mchana. Wakawakisha mataa generator, wanawakisha MK ya kule kwabo, mwangaza ya taa inashindwa kumaliza giza. Ilikuwepo giza nene tena ya ajabu. Kwa hivyo zile zote zinakuwepo na ni dalili zinazoonyesha kwamba karibuni Yesu Kristo yuko mlangoni. Ni lazima tumpatie maisha yetu na tupokee kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Dalili la 10 inasemewa Kiswahili kama momonyoko wa maadili, ni kusema bes, kushuka ama kudidimia kwa maadili, kwa morali. Mnanielewa? Ni kusema morali ndio inatufundisha kufanya kitu kizuri na kuepuka kitu kibaya. Lakini mojawapo wa dalili ya kwamba Yesu anakuja ni kwamba siku za mwisho morale ya watu haitatumika. Kwa sasa wababa wale wako tayari kukojoa hapa, Yuko tayari kukojoa hapa. Isitoshe, yuko tayari hata kuzini na nguruwe. Nilikuwa na tamani kuwapitizia kapicha, nimesahau kaweka humu. Ninamwona mama mzungu ambaye akipita hapa sidhani kwamba anaweza kutoka hapa mpaka kwenye rokwe kama hajapata mtu wa kumuoa, lakini aliamua kuolewa na kama ni kisiko. Nilikiona mama shavala voile iko na dendela na kisiko. Nikisema watu akili zao hazitumiki tena. Wababa wako tayari kuwabaka watoto wao ambao waliwazaa. Sema akili haitumikake tena, maadili inashuka. Zamani tulikuwa tunakomaa tunajua kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, lakini kwa sasa unaonaka na kibaya sawa kizuri, unafanya tu kenye roho yako inakuambia. Ni mojawapo wa dalili za kuja kwa Yesu, ukiona kwamba watu washakwama utatsomana kiabie kuye, kiambaya kuyeye ndi kiabie donge yeye ajali, bora afanye kile ambacho roho yake imemwambia. Mathayo 14:37 inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Jinsi kabla mvua ya gharika iwepo, vitabu vinaeleza ya kwamba watu walikuwa wamekuwa makaidi. Kwenye kile kitabu kia Mwanzo sura ya 6 hapo ukishuka, Biblia inakuambia kwamba mawazo ya wakaaji ilikuwa inaelekea kwa ajili ya kufanya mabaya tu na machukizo. Inaendelea kusema kwamba kulikuwepo uzinzi, na uzinzi ulifikia kiwango ya kwamba baba akimpenda mke wa mtu anakuja na kuambia, sasa nimeshapenda bibi yako, nipatie Yesu. Umeweza kusema hajapata Yesu. Anakuua, anakamata bibi yako, na ikiwa amekuua bibi anakataa, kitabu kinasema alikuwa anamkamata kwa kinguvu. Walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa wameanza kuabudu viumbe badala ya kumwabudu Muumbaji. Na Yesu anasema kabla aje tena vile vile vitaonekana. Leo watu, mawazo ya wengi inafikiria mabaya tu. Chunguza roho yako. Ule jirani yako mara anapofanikiwa, ama mtoto wake anapofunga harusi, ama unaposikia amenunua gari, unaposikia amefanya hiki na hiki na hiki kile kizuri, unajihisi namna gani? Kila mtu aulize roho yake. Wakati unaona mwingine amefanikiwa, amepanda, unajisikiaka je? Unafurahiaka ama unakasirikaka? Na wakati ameteseka, sasa unaelezeaka mengine, unaelezeaka na roho ya huruma ama ya kachekeleo ya kufurahi. Kuna dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba kutakuwepo na ukaidi. Kutakuwa watu watakuwa ni watibu. Donge mtu yuko tayari kukuua hata ukampatia pesa nenda ni wia fulani. Tayari. Zamani wakati tulikuwa na komala na tuko watoto na tunasema tuseme mtu hana bei. Mnanielewa? Sasa utauza mtu ngapi? Aseme mtu haezi, udonge hakwezi patikana makuta. Tulikomala tunajua kwamba kumbe mtu hauzi wake hakuna franga ama pri yenye unaweza toa ili kuuza mtu.
Lakini kwa sasa kuna wababa ama vijana ambao wanaweza kuwa wanatusikia pengine ama wanakaa mbali, mnawajua, kazi yao ni kufikiria nitamuua fulani namna gani. Ukimpatia dolari inatosha kwa ajili ya kumuua mtu mwingine. Mathayo 24:12 nasema kwamba dalili hizo zote zitakapokuwa kadri zinavyoendelea kuonekana, upendo wa watu wengi utapoa. Inasema Mathayo 24:12, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Ukiona siku hizi upendo wa watu umeshuka, ni mojawapo wa dalili za kuja kwa Yesu. Mke anaweza kuambia mwanaume, anasema nakupenda sawa sawa na samaki jinsi ninavyopenda maji, anamwambia asubuhi, lakini jioni anasema nakuchukia, sijui kama nini. Ni kusema upendo umepoa. Dalili ya 12 ni hali ya kutoamini. Biblia inasema kabla Yesu aje, watu watakuwa wasikilizaji lakini hawataamini. Sijui umewahi kujiuliza kwa nini tangu kanisa ilikuja, tangu tumesikia habari njema, tunaisikia siku baada ya siku, sabato baada ya sabato, wengine Jumapili baada ya nyingine, lakini hawajaokoka. Mioyo yao imekuwa migumu kama mawe, hawaamini. Wako tayari kuamini uongo kuliko ukweli. Kwa hiyo mimi nikijaribu tu kufanya uongo kidogo, nikasema M23 imefika Vichai, mnadhani mtabaki hapa? Lakini nikiwaambia Yesu karibuni yuwaje, utasema ha, ha. Ni kwa sababu watu watakuwa na uzito ama na ukaidi wa kutoamini. Watakuwa watu ambao unawaambia kweli lakini hawatataka. Katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwenye walianza tusumbue sema Yesu anakuja. Mbona kumeisha miaka 2000? Baache kutusumbua, watu waache kubangi. Biblia inasema ukasikia watu kama na wale usipigane nao. Ni mojawapo wa dalili za kuja kwa Yesu. Wataanza kufanya mzaha, watashindwa kutofautisha kitu kitakatifu na kisicho kitakatifu. Wanaweza kuzihaki hata na mzee wa kanisa, mwimbaji, wanaweza kuzihaki na kitu chochote, hawaoni hata utakatifu wa kitu chochote. Kitu. Dalili ya 13 ni kupenda anasa. Kabla Yesu aje, watu watafanya nini? Watapenda anasa. Kupenda anasa maana yake ni kupenda dunia kuliko kumpenda Mungu, kupenda monde kuliko kumpenda Mungu. Leo ni rahisi kumpata mtu anavaa mavazi ya dola 50 lakini hana Biblia. Wazazi wangapi hapa wamenunulia watoto wao Biblia? Ama siku ya anniversary sema mtoto wangu baada ya kumuzia turuturu nimuzie Biblia, ni wangapi? Na kama hujamuuzia, je, kweli kweli ni kwa sababu hauna pesa? Kuna watu kimwambia anapenda anasa na kasirika, lakini matendo yake inaonyesha kwamba naipenda. Ikiwa mambo ya Mungu na haina kipaumbele katika maisha yako, ni kuonyesha kwamba wewe unapenda anasa. Timotheo ya 2:3 inasema watu wa siku za mwisho watakuwa wasiotii wazazi wao, wapendao anasa kuliko kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Ndiyo maana uko tayari kukataa kwenda kanisani unapofuata seri, ijapokuwa kuna kanisa. Uko tayari kwenda kufete kuliko kuenda kanisani. Uko tayari sijui kutembea kwenda msine. Vijana wanaelewa, mara nyingine mnaita siliamo kadiosi, mnaenda mnalipa pesa msabato ama siku dimashi hautaenda kanisani. Ni kusema unapenda mambo ya dunia kuliko kumpenda Mungu. Asilimia 28 ya walevi sugu wako chini ya miaka 18. Walevi wote wakati wanawahesabia wanaona kwamba 28% yao ni bajene moins de 18. Vijana wengi wametumia dawa za kulevya, wametumia mabangi, wametumia, mnaijua wale vijana wanajua hii pombe yenyewe wanakuwa nayo hishisha, mnahielewa, wengine wanahielewa. Mara nyingine anaweza kuwa hata tokeshaka moshi, lakini anakuwa anatia kitu ndani ya lulimi. Unamwona mtu asema yuko na droge ya simwa, anatembea kadoge, yeye haiko yeye, atakuwa anarenuvelea anapokunywa maji tena amelewa deja. Mbona huyu hatia muonaka hata? Wazazi wengi wameishi na watoto hawajawahi kuwaona wanakunywa pombe, hawajawahi kunusa moshi ya tumbako ama ya bangi, lakini hii harufu fulani ukamwona hapo harufu kama kanakuwa harufu tofauti fulani. Kuna dawa za kulevya za aina tofauti.
Nilipata neema ya kuvijua nilipokuwa natumika na mahali pa kuachia pombe, wakanielezea aina na aina zingine unaweza kuziweka kwenye viatu, watu hawatajua. Unatembea mtu mzima, wanasema huyu mtu mzima lakini mlevi. Kwa hivi ni lazima tumpokee Yesu. Tunapoendelea kumaliza kwenye dalili ya 14 inaonyesha kwamba kutakuwa hali ya mashaka ya uchumi. Ni kusema ekonomi itashuka sana. Leo watawaambia to inakuwa 2000, wengine 2100, 2300, 2900, 2950, 2300, 2300 sijui combien. Nikisema to unaanza kosa, kila mtu anakuwa na to yake. Nikisema inashukisha ekonomi. Ndio maana leo ni vigumu kumpata mtu mwenye mwake anaweka $100. Hizi masiku basi na kuoea watu wakwe zamani, na tunajua mkwe anapelekaka mkilio nini. Siku hizi wanapeleka kihinga bo. Sasa juu wanakiaka na $5 kwa sababu ya kutina siku tu naye tumosole naye anapatia tu chihinga ndio anakula jamii chenye ameleta. Sio shida yake, ni kwa sababu ya hali ya mashaka ya nini? Ya uchumi. Maisha imekuwa mazito, pesa kupatikana hazionekanake tena, mnaenda kusuma hakuna pesa, oza ile tunakosa shakaenda wapi? Dalili ya 15 ambayo ndiyo ya mwisho tunayozungumzia hapa ni kwamba injili ya Mungu itahubiriwa ulimwenguni pote, na hapo ndipo patakuwa mwisho. Ikiwa mnaona tunahubiri, wengine wanahubiri mahali fulani kwenye redio, kwenye television, mahali pote, sio kwamba wanazihaki ama ni mzaa, ni mojawapo wa dalili ya kwamba karibuni Yesu yuaja. Kwa hivi tujiandae, Yesu Kristo karibuni anakuja, na anapokuja anakuja kwa ajili ya kumaliza mateso yote ambayo tutakuwa tumepitia. Na Biblia inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakuja. Na Ufunuo 14:6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele akihubiri kwa ajili ya mataifa yote, lugha yote, watu wa kila rangi, mahali pote. Tunapohubiri ni kuonyesha kwamba Yesu yuaja. Jiandae kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Dalili zote ziko zinatangaza na kila mtu amejionea kwamba yote ambayo yametamka hapa ameyaona na ameyaishi. La muhimu sio kuogopa, la muhimu ni kumpokea Yesu leo. Nasema leo, sio kesho. Unapompokea Bwana kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako, dalili hata zije namna gani, utajua kwamba oh, karibuni Yesu. Dalili ikija, njaa ikija, umshukuru Mungu. Vita ikizuka, umshukuru Mungu, kwa sababu Yesu anafanya nini? Anakuja. Wangapi wanasema Yesu Kristo? Tumeona ya kwamba huko mlangoni, dalili zimetuonyesha kwamba huko mlangoni. Ninaamua kuwa mwaminifu hata katika vipindi vigumu, hata dalili zinapokuja, niwe kwa upande wako, na utakapokuja unikute niko tayari. Wangapi washimame, tunaomba nao ambao wanaamua leo kumpokea Yesu. Sio tu kushimama kwa sababu jirani ameshimama, unashimama kwa sababu unaamua kusema leo nimegundua na kuamini ya kwamba dunia imefika mwisho wake, na leo ndiyo muda wangu wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Tabia zangu zote za zamani naziacha, wizi, ulozi, uchoyo, kasirani, kiburi na kutotii wazazi, yale yote nayaacha, nampokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yangu, ili akija nikute niko tayari, kwa sababu dalili zimesema yuko mlangoni. Asante, tuombe. Baba wetu mtakatifu mjuu sana, asante tena asante kwa dalili ambazo zimeonyesha kwamba yuko karibuni unakuja. Umetuambia umeenda kuandaa makao kwa ajili yetu sisi tutakao kuamini. Mama huyu, dada huyu, kaka na baba na watoto hawa ambao wameamua kuanza leo kukupokea kuwa Bwana mkombozi wa maisha yao, wapatie neema ya kuwa miongoni mwa wale watakaokaa katika makao ya mbinguni ambayo umeandaa kwa ajili yetu sote. Wasamehe kwa mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya, na wapatie neema kupitia Roho wako Mtakatifu waweze kuacha tabia zao mbaya na kuishi maisha ya utakatifu, wakijua ya kwamba muda wa kutenda dhambi umekwisha na kwamba dalili zako zimeonyesha kwamba karibuni unakuja.
Kuna kitu ambacho anakuonyesha ndani ya moyo wake. Huyu ndugu ana haja ya kuacha kitu fulani, mpatie Roho wako Mtakatifu amsaidie kushinda hiyo dhambi ambayo ameikarisia kwa muda mrefu. Umpatie uwezo wa kuvunja kamba za mwovu shetani ambazo zilikuwa zimemfunga katika maisha yake. Tunaombea hawa wageni ambao wamekuja. Kati yao kuna wale ambao wana watoto wakaidi, badilisha mioyo ya watoto wao. Kuna wale ambao ni wajawazito, wapatie neema ya kuzaa watoto baraka, watoto watakaokuwa baraka katika maisha yao. Wageni wote wanaotusikiliza mbali na karibu, wabariki kwa muda ambao wametoa kwa ajili ya kusikiliza neno lako. La muhimu tufanye kuwa kulitendesha neno ambalo tumelisikia katika jina la Yesu Kristo, amen.